إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر، فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya Surat al-Qamar. Juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 16, na leo inshallah tunaondokea katika aya nambari tulisimamia katika aya nambari 17, na leo tunaondokea katika aya nambari 18 ya sura hii. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anatupa habari za kina. Ukiangalia katika darasa lililopita kuanzia aya nambari 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituzungumzia habari za watu wa Nuhu ambao walimkadhibisha mtume wao. Kadhabat qablahum qauma nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wasdujur. Kwa hivyo akatuendeleza na habari hizo, na leo tunaingia katika habari za watu wa Ad. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nambari 18 ya sura hii, sura al-Qamar, kadhabat Adun fakaifa kana adhabi wa nudhur. Walikadhibisha akina Ad. Kadhabat Adun, akina Ad walikadhibisha. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje? Fakaifa kana, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu ambao walipelekewa hawa watu. Kadhabat Ad, watu wa Ad walikadhibisha. Walimkadhibisha nani? Hawa walipelekewa mtume Hud alayhi salam, kama alivyoandika Al-Hafidh Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, yaqulu ta'ala mukhbiran an Ad qaum Hud. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha habari ya kina Ad, ambao hawa watu walikuwa mtume wao akiitwa Nabii Hud alayhi salam. Walimkadhibisha, wakampinga katika kila aina ya inadi. Kadhabat Ad, akina Ad walikadhibisha, kwa maana walimkadhibisha Nabii Hud alayhi salam. Fakaifa kana, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu. Walionywa hawa watu kwa muda mrefu, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaona hakuna budi, lazima awatandike. Kwa hivyo adhabu yake Allah ilikuwa ni kubwa mno, ndio maana anasema fakaifa kana, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu iliyopelekea. Anasema Ibn Kathir rahimahullah kwamba hawa watu innahum kadhabu rusulahum, waliwakadhibisha mitume wao. Aidan kama sana qaumu Nuhin, kama vile ambavyo walivyomkadhibisha watu wa Nuhu Wakamkadhibisha mtume wao Nuhu, wakamkataa, wakampinga na kumfanyia kila aina inayo. Sasa watu hawa nao vile vile kama walivyokuwa watu wa Nuhu, nao vile wakamkadhibisha mtume wao ambao ni Hud alayhi salam. Kadhabat Adi, akina Adi walikadhibisha. Fakaifa kana, basi ilikuwaje adhabi yangu, wa nudhur, na maonyo yangu, jinsi ambavyo watu hawa walivyokuwa wameonywa hawakusikia. Kwa hiyo cha msema kuni walikiona cha hali ya juu kabisa. Naam, adhabu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea hapa, fakaifa kana, basi ilikuwaje, anaielezea katika aya inayofuatia, aya nambari 19. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir, hakika sisi arsalna alaihim, tuliwapelekea rihan, upepo, ndio adhabu sasa. Inna arsalna alaihim, na bila shaka sisi tuliwapelekea rihan, upepo. Upepo huo ni sarsaran, ni upepo ambao wenye sifa ya ubaridi kali kabisa, kama walivyofasiri mufassirina akiwemo Ibn Kathir rahimahullah. Inna arsalna alaihim, na bila shaka sisi tuliwapelekea rihan, upepo, sarsaran. Neno sarsaran amelifasiri Ibn Kathir katika tafsiri yake ni kwamba arsala alaihim rihan sarsaran wa hiya albaridatu shadidatu albardi, ni upepo ambao ulikuwa wavuma kwa kasi lakini una baridi kali. Albaridatu ashadida, yani baridi ilikuwa kali kabisa. Kwa upepo unavuma lakini baridi. Adhabu hii inawezekana mtu akaona basi baridi tu, wangetafuta majaketi wakajivika hivi. Sarsaran ni baridi ambayo haina ukomo wa digrii za aina zozote, bali ni adhabu, baridi ya adhabu. Kama vile ambavyo motoni kutakuwa na moto, na vile vile kutakuwa kuna adhabu ya baridi. Kuna watu wataadhibiwa, watakuwa baridi kali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba tuliwapelekea upepo, inna arsalna alaihim rihan, tuliwapelekea upepo ambao sarsaran, upepo wenye baridi kali, albaridatu ashadidatu albard, fi yawmin nahsin, katika siku ya nuhsi. Fi yawmin, katika siku nahsin, siku ambayo korofi, siku ambayo ilikuwa ni ya majanga yenye nuhsi tu. Fi yawmin, katika siku nahsin, siku yenye nuhsi mustamiri, nuhsi ambayo inaendelea mpaka leo. Watu hawa wamo ndani ya nuhsi mustamir, yani kuanzia siku hiyo basi naam, ikawa nuhsi hiyo mustamir inaendelea na kuendelea huku. Ahlul ilm wanasema kwamba li'annahu yawm ittasala fihi adhabuhum ad-dunyawi bil akhrawiyya. Kivipi? Ni kwamba baada ya adhabu hii ya siku hiyo moja kwa moja waliunganishwa akhera na adhabu. Kwa maana adhabu imeanza siku ya nuhusi ikawa mustamiri, baada ya kwamba wamekufa adhabu ikaunganishwa na akhera. Kuna adhabu tangu siku ile ile, kwa hivyo ikawa ni mustamiri, ni adhabu ambayo yenye kuendelea kwa wao kuanzia siku hii ya nuhusi yao ambao walipelekewa upepo mkali. Inna arsalna alaihim rihan, hakika sisi tuliwapelekea upepo sarsaran, upepo wenye baridi kali, fi yawmin nahsin, katika siku ya nuhs mustamir. Nuhsi hiyo ni yenye kuendelea kwa wao kuanzia siku hiyo, yani ni imeanza nuhsi kuanzia siku hiyo ikaunganika, wakati tasala nuhsi, yani adhabu ya dunia na adhabu ya kiakhira. Kwa hivyo mustamir, nuhsi hiyo yani bado inaendelea kwa wao mpaka leo. Inna arsalna alaihim rihan, ama hakika sisi bila shaka tuliwapelekea watu hawa wa Adi, watu wa Mtume Hud, adhabu yao tuliwapelekea upepo sarsaran, wenye baridi kali, fi yaumi nahsin, katika siku yenye nuksi mustamiri, yenye kuendelea nuksi hiyo kwa wao mpaka leo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, upepo huo ulikuwa una sifa ifuatayo: tanzi'u nnasa, ulikuwa ukiwangoa watu. Tanzi'u nnasa, upepo huo ulikuwa ukiwangoa watu. Kuwangoa huku kwa maana kwamba ukiwapeleka juu, Alafu ukarudisha chini. Tanzi'u nnasa, upepo huu ulikuwa ukiwangoa watu hawa, watu wa Adi hao akina Ad, na ukawapeleka juu, na wakija chini wanakuwa kaannahum a'jaz, ni kama kwamba magogo nakhli ya mitende, munqair, mitende ambayo ilikuwa imeng'olewa, ikang'olewa mitende ikatupwa chini kwa yale magogo yake, ndio wanakuwa watu, sababu wameanguka chini, kwa maana wamekufa kifudifudi. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, wadhalika, na huko yani vipi ukawa upepo waongoa na kuangoa huko, alafu baadaye wanakuwa kama magogo ya mitende, mitende iliyongolewa katika ardhi. Anasema Ibn Kathir, wadhalika anna ar-riha, na huko ni kwa sababu huo upepo kanat, ulikuwa tati ahadahum, unamwendea mmoja wao, fatarfa'uhu hatta taghibahu anil absar. Upepo unamwendea mtu wop, kisha fatarfa'uhu, unamuinua, unampeleka juu mpaka macho hayaoni, haumuoni ule kiwili hakionekani, yani taghibahu anil absar. Sio ukimwangalia inakuwa kama mfano unasema kishada kimekwenda alichocho, kiko wapi, kiko wapi? Kisha anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, thumma tanqisahu ala ummi ra'si, kisha baadaye upepo ule sasa unamchenjishia, badala ya kumpeleka juu upepo unamchenjishia sasa unampeleka chini kwa spidi ile. Kama ilikuwa anakwenda juu kwa spidi kali kabisa, basi upepo sasa unamleta chini kwa spidi ile ile kali, unamleta katika ardhi. Na akifika katika ardhi mtu huyu fayasqutu ila al-ardhi, anaanguka katika ardhi na kichwa chake kina hapo hapo fataslakh ra'su, kinakatika kichwa, fayabqa juthata bila ra'si, na kinachobakia ni jutha, kwa maana kiwiliwili pasipo na kichwa. Kwa kichwa kinakuwa pande, nabakia mwili. Ndio hii kaannahum a'jazu nakhli, kama magogo ya mitende ambayo yameng'olewa katika ardhi. Kwa hii ndiyo adhabu hiyo Allah aliposema fakaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu wa nudhur, na maonyo yangu. Adhabu yenyewe ilikuwa namna hii, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kaannahum, basi kama kwamba wao ni ajazu nakhlin, magogo ya mitende, munqair, mitende iliyong'olewa katika ardhi, ikatupwa. Kwa hiyo mitende ile inakuwa inakuwa ni magogo yale katika hali kama hiyo. Sasa hii ni ile adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea hapa katika hali ya ufupi kabisa. Lakini ukirudi katika sura nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea adhabu sampuli hii katika sura nyingine ambayo itatoa ufafanuzi zaidi. Ukifungua katika sura Al-Haqqa, sura Al-Haqqa kuanzia aya nambari 6, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na sura hii Al-Haqqa mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa kadhabat Thamud wa 'Ad bil-Qari'a fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiya wa amma 'Ad, mahal shahid hapa tunapataka hapa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ama watu wa kina Adi wao mtume wao Hud alayhi salam, fa uhliku, basi wao waliangamizwa birihin, kwa upepo sarsar, sarsar, upepo ambao wenye baridi kali, baridatun. Upepo huo ni atia, neno atia kwa maana atat alayhi, uliwaendea upepo huo bighairi rahmatan wala barakatan, ikawa hauna rehma wala vile vile upepo ambao ulikuwa hauna nini, hauna baraka ndani yake. Kwa hiyo ukawa ni upepo mkali, atia, yani ni upepo ambao ni mkali, wanasema usiozuilika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sakharaha alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasalitishia na kuwapelekea upepo huo 7 layalin, ni usiku huu ikawa ni 7, wa 8 ayamin, na michana 8. Husuman, neno husuman yaashiria ya kwamba ni mutatabiati, mutatabiati yani non stop, upepo unavuma non stop, hauna kwamba unakwenda alafu baadaye una relax. Ikiwa upepo unavuma ni 10 million km per hour, basi kwa muda wa usiku 7 na michana 8, spidi ni ile ile, husuman husuman, non stop. Upepo huu umevuma katika masiku hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatara alqauma fiha sar'a, basi utawaona watu humo katika ardhi hiyo sar'a, wameanguka kifudifudi, wako Wamekufulia mbalini, kaannahum ajazu nakhlin, kama kwamba magogo ya mtende khawia yaliyokuwa matupu, yani kigogo alafu kikachocholewa ndani, kikachocholewa kikaa kitupu alafu kikaegemeshwa. Sasa wewe ukija unasema kigogo kizuri hiki, sasa ukikiinua mbona chepesi, kumbe ndani kimechocholewa. Sasa ikawa watu hawa ni watu ambao ni kama vile magogo ya mitende khawia yaliyokuwa yamechocholewa ndani, yamekuwa matupu, hawana lolote. Fahal tara lahum min baqiya, je, unamwona yeyote ambaye amebakia miongoni mwao watu wa Ad? Unapiga story naye au unachati naye? Hamna. Ni kwamba wote tayari wafanya nini? Wameshakwenda na maji. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake hii neno khawia, kwa nini wakawa sasa wamepiga mfano wa kigogo hicho kilichokuwa kitupu ndani? Akasema hivi ya kwamba ni khawia bimaana balia, ay ja'alat ar-rihu tadribu bi ahadihim al-ard, ni kwamba upepo ikawa unawapiga chini katika ardhi, kama tulivyoona mwanzo unapeleka juu, alafu baadaye upepo unabadilishia kibao unaleta chini. Kwa hivyo unawapiga katika ardhi, fayakhiru maitan, naam, mtu anakuja chini, aporomoka chini, anakuwa tayari ni maiti, ala ummi rasi, na anaangukia kichwa kichwa. Na kwa hiyo basi fayanshadakh rasu, kichwa chake kinakatika, yani kinachana na mwili, watabqa juthatuhu, na mwili wake ndio unaobakia hamidatan, uko mtupu, kaannaha qaimatun nakhla, ni kama kigogo cha mtende kilichosimamishwa, lakini ikawa kitupu hadi kitupu. Kwa huu ni mfano ni katika maelezo mengine ya adhabu yao Allah aliposema fakaifa kana adhabu wa nudhur. Na katika sura nyingine tunapata maelezo mengine mazuri ambayo watu hawa waliangamizwa namna gani. Ukifungua katika sura Fussilat kuanzia aya nambari 15, sura Fussilat, Hamim tanzilu min rahmani rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan. Kuanzia aya nambari 15 Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari zao jinsi hawa mabwana akina Adam walivyoangamizwa kwa upepo. Ndio maana Allah akasema fakaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu? Iko si mchezo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 15 katika sura Fussilat, fa amma adun, ama hawa watu hawa akina Adi hawa, fastakbaru fil ardi, walitakabbar katika ardhi, bighairi alhaqi, pasipo na haki. Waqalu, na wakasema, man ashaddu minna quwwatan, ni nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Fa amma adun, ama Adi akina Adi, fastakbaru fil ardi, walitakabbar katika ardhi bighairi alhaqi, pasipo na haki. Ay baghaw wa atau wa asau. Ibn Kathir anasema walifanya baghau na wakafanya atau na wakafanya asau. Mambo haya yote yanafasiri kiburi chao kilikuwa namna gani katika ardhi pasipo na haki. Na mwisho kiburi kilipopea sasa, wakasema kwamba sisi kuna mwingine hapa, kuna mtu ambaye atatushinda sisi. Man ashaddu minna quwwatan, ni nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Na hali hii iliyopelekea, anasema Ibn Kathir, wa'taqadu, wakaitakidi, wakawa over confidence annahum yamtani'una biha min ba'si llah, wanaweza wakazuia adhabu ya Allah. Wakaifanyia hali kwamba isiwafike. Walikuwa na ile confidence kwamba sisi bwana hamna yote, na Allah akileta adhabu hiyo sisi kwa ndio maana wakasema kwamba sisi bwana nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Allah akasema, anawajibu, alam yarau, kwani hawaoni, anna Allah alladhi khalaqahum, kwamba Allah yeye ndiye aliumba wao, huwa yeye Allah ashaddu minhum quwwa, ni mwenye nguvu zaidi kuliko wao. Hivyo hilo hawalioni. Wakanu, walikuwa hawa biayatina, aya zetu walikuwa wakizipinga. Adhabu gani iliadhibiwa? Fa arsalna alaihim rihan, Allah anasema tukawapelekea upepo sarsaran, wenye baridi kali, fi ayamin nahisati, katika masiku yenye nuksi. Kwa nini? Kwa sababu ni masiku haya yalikuwa ni usiku 7 na mchana mingapi? Ni 8. Kwa hivyo ikawa siku zote hizi ni siku mbaya, ni siku za nuksi. Kwa hivyo Allah anasema tukawapelekea upepo huo wenye sifa hiyo, na ikawa ni katika hali ambayo ni ya shida, ni siku ya mikosi. Linudhiqahum, ili tuwaonyeshe adhab alkhizi, Adhabu ya kufedhehesha, fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia. Wala adhabu al-akhirah, na adhabu ya akhira akhza, ni yenye zaidi. Wa hum la yunsarun, na kwamba wao hatunusuriwa, kwa maana haitafika hatua ikawa watapata msaada. Ibn Kathir akaifasiri tena aya hii, akaifasiri aya hii kwa ile aya ambayo tunakwenda nayo katika sura al-Qamar, kwa maana ya kwamba fi yaumin, katika siku ambayo nahsun mustamir, siku yenye nuhsi, nuhsi hiyo inaendelea, bimaana wastamarra bihim hadha an-nahs, ikaendelea nuhsi hii 7 layali wa 8 ayamin husuman hatta ittasala bihim khizyu dunya bi'adhabi al-akhirah, mpaka ikakutana fidhiha ya duniani na fidhiha ya akhira. Kwa hivyo ikawa mustamir, yani ni adhabu ambayo yenye, yani ile nuhsi inaendelea mpaka leo. Kwa ukiangalia katika aya hii, ndugu yangu Muislamu, kuna kitu hapa cha ziada kimeorodheshwa zaidi ya kile tulichokiona mwanzo katika surati al-Qamar. Katika surati al-Qamar Allah anasema kwamba kadhabat Adun, akina Adi walikadhibisha. Lakini hapa kuna kitu cha ziada ambayo Allah amekidhihirisha. Wamekadhibisha ndio, lakini je, kuna nini? Allah anasema fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq, ama Ad walitakabbar. Hii ni reason behind ambayo ni kubwa kabisa kwa nini Allah akawapelekea adhabu ile. Kumbe walikuwa na viburi bwana, walikuwa na viburi. Jambo hili la kiburi, ndugu zangu Waislamu, tunaelezea mara nyingi hapa kwamba ni kitu ambacho hakifai, kwa sababu tunapeana nasaha, tutakariri tena swala hili. Vipi akina Adi wameangamiza? Kumbe walikuwa na viburi, pamoja na kwamba walikadhibisha mtume wao Hud, walikuwa na kiburi. Kwa hiyo tutachukua fursa hii kwa faida kuwakumbusha ndugu zanguni kwamba suala la kiburi ni suala ambalo ni moja katika akbarul kabair, katika yale madhambi makubwa, basi mojawapo ni kibri. Na haya ameyaweka al-Imam Dhahabi katika kitabu chake kinaitwa Al-Kabair, akaliweka kwamba dhambi ya kiburi ni dhambi ya 17, as-sabata ashara. Kwanza inaanza yani madhambi makubwa, ya kwanza kabisa ni shirki, ikaja mpaka ya 17 ikaja ni kibri. Na dhambi hii ukubwa wake jinsi ulivyo na namna gani ilivyotokezea. Waqala baadhi salaf, baadhi ya salaf wamesema kwamba awwal dhanbun asiya Allahu bihi al-kibr, yani dhambi ya kwanza Allah kuasiwa, yani jambo la kwanza ambalo ndo Allah anafanyiwa uasi ilikuwa ni kibri. Ni vipi? Kama Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika Quran Surat al-Baqara aya nambari 34, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara, tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakasujudu wote isipokuwa Iblis. Kwanza aba alikataa, wastakbara, na akafanya kibri. Kwa hali hiyo basi, wakana minal kafirin, akawa ni miongoni katika makafiri. Na wanasema ahlul ilm, faman istakbara ala alhaq lam yanfa'uhu imanuhu kama fa'ala Iblis, yeyote mwenye kuleta kibri katika haki, basi imani yake haitomsaidia kitu, kwa sababu Iblisi alikuwa ni yeye mpaka aitwa Aba Sajida, lakini alipofanya kibri mambo yake yote ya nyuma yakawa yote tena yamekuwa hayana, yani patapotea. Kwa hiyo kiburi, ahlul ilm wanasema kwa mujibu aya hii, mtu mwenye kufanya kibri mbele ya haki, basi hata zake za nyuma zitakuwa hazipo kama vile Ibilisi. Nini kibri? Kibri ameelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo rawahu Imam Muslim na vile vile akaisahihisha Al-Albani katika silsila sahiha, akasema Mtume sallam, al-kibru batru al-haq wa ghamtu an-nas. Kiburi ni batru al-haq, yani raddu al-haq, kuikataa haki, kuipinga haki, wa ghamtu an-nas, na kuwadharau watu. Kwa hii ndio definition ya kiburi, kuikataa haki na kuwadharau watu. Mambo haya mawili ndiyo yanafanya kwamba mtu aambiwa ana kiburi. Ukiikataa haki, basi naam, hicho kiburi. Ukidharau wenzio, hicho kiburi. Na kuna baadhi ya adhabu ambazo zimewekwa kiasi ambacho kwanza Allah subhanahu wa ta'ala yeye innahu la yuhibbu almustakbirin, hawapendi wale ambao wanofanya viburi.
Kabisa. Kwa mtu yote mwenye kuipinga haki, mwenye kudharau wenzie, Allah hampendi kabisa kabisa kabisa. Sasa usio ukaona labda kuna mtu atononoka katika maisha mema, mun'im, maisha yake bulbul, lakini haikataa haki na anadharau watu, lakini kila siku ananenemeka. Usifikirie kwamba apendwa madamu ana kiburi. Inna Allaha la yuhibbu almustakbirin, Allah hawapendi wale wenye viburi. Hii ni aya nambari 23 katika sura An-Nahl. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu, iko katika Sahihi Muslim katika kitabu Babu fi Iman, la yadkhulu aljanna, hataingia peponi ahadun, yoyote, fi qalbihi, katika moyo wake kuna mithqalu dharra min kibri, yani kiburi chenye uzito wa dharra, kiburi chenye uzito wa dharra, yani uzito ambao ulikuwa ni mdogo sana, hauwezi tukasema tuupime kwa kilo, kwa gramu, alimradi ni kitu kilichokuwa kidogo. Labda tuwakurubishe wanasayansi watuambie katika mambo ya chemistry kuna kitu kinaitwa N atom. Sasa wakituelezea nini maana N atom, sasa ile N atom ile ndio tusema dharra, yani sijui uzito kiasi gani, au labda chukua mchanga alafu ile mchanga wewe upekure pekure mpaka upate kimoja tu, kile kimoja tu, alafu kikate tena kikate tena kikate tena kikate tena. Sasa ile ndio dharra, yani ule uzito ule, kuonesha kwamba ndugu zangu Waislamu, suala la kiburi si suala jepesi mtu akatake easy, kwa sababu inawezekana ikawa mtu atarajia kwenda peponi, lakini akaambiwa stop, una kiburi wewe, kiburi kumbe kimejificha ndani ya kiko tu kabisa, mithqala dharra. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika jambo hili tumeshalielezea kwa kirefu, na katika maelezo tuliyotoa vile vile tuliona Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi ya kitabu hiki Al-Kabair cha Al-Imam Dhahabi akasema, walakin hal lilkibri asbab, je, kiburi kina sababu? Yani mpaka mtu anaambiwa ana kiburi, je, ni kitu gani kilichompelekea mpaka akawa ana kiburi? Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema min asbabi al-kibr, miongoni mwa sababu za kiburi ni hizi zifuatazo. Akataja saba. Ya kwanza al-ilm, wa huwa ma yasra ila qulubi al-ulama li'annahu yara li nafsihi sharfan ala ghayrihi. Hii ya kwanza, kwamba watu wanapanda viburi, anakuwa na kiburi mtu kwa sababu ya al-ilm. Adharau watu kwa sababu ya ilmu, anadharau wengine kwa sababu ya ilmu. Jambo hili ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kama mnavyoona mbele yangu hapa, talabatul ilm wengi sana ni wanafunzi ambao wasoma, wataraji elimu, kupata elimu, lakini elimu hii kumbe inamfanya mtu awe na kiburi, ndio sababu ya kiburi. Sheikh Uthaymeen kwa bahati nzuri akatunga kitabu kinaitwa Kitabu al-Ilm. Kitabu hiki ndani akaeleza mambo mengi sana yenye faida kwa mtu ambaye ni mwanafunzi asoma, basi atafaidika na mambo mengi. Miongoni mwayo katika mambo aliyoeleza Sheikh Uthaymeen katika kitabu chake hiki Kitabu al-Ilm, akaeleza kuna mambo ambayo yanamfanya mtu mwanafunzi asiweze kupata elimu, ni makosa akhtau yajibu al-hadhar minha, inampasa mwanafunzi ajiepushe nayo ili apate elimu mtu. Basi kuna baadhi ya mambo ajiepushe nayo makosa hayo. Akasema minha, miongoni mwayo ambayo mtu akiwa na kosa hili, basi bila shaka elimu kwake itakuwa atasoma, basi tayari itakuwa si elimu ile. Alhasad, akaelezea hasad. Jingine akasema miongoni mwa makosa ambayo inabidi mwanafunzi ajihadhari nayo, wa minha alkibr, kiburi. Na walillahi alhamdu wakaitoa hadithi ile tuliyosoma nyuma, waqad fassarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biajma'i tafsir wa abyana wa awdahahu faqal al-kibru bataru al-haqq wa ghamtu an-nas, kama riwaya tuliyosoma. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye akaifasiri kiburi akasema ni kuipinga, kuikataa haki na kuwadharau watu. Sheikh Uthaymeen anawagota wanafunzi sasa, anasema hivi, wa ghamtu an-nas yani ihtiqaruhum. Ghamtu an-nas maana yake ni kuwadharau watu, Basi tu mtu amdharau mwenziwe, kiburi hicho. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba wa min al-kibriyai radduka ala muallimuk, katika hicho kiburi ambacho ndo sasa mwanafunzi anacho ni pale ambapo mwalimu mwanafunzi ampinga mwalimu wake pasipo kuwa na njia nzuri, ikawa kama kuna bifu baina mwanafunzi na mwalimu. Watatawala alayhi, na akazidi kumkoromea mwalimu wake, wasual adabu maa, na akamfanyia utovu wa adabu. Hii inaingia kwamba mwanafunzi tayari ameshakuwa na kiburi na ajihadhari hicho, kwa sababu ataikosa elimu. Jengine Sheikh Uthaymeen akasema wa aidan al-istinkafuk amman yufiduka mimman huwa dunak, ni kumdharau yule ambaye alikuwa chini yako ya kielimu. Kwa maana huyu elimu yake ni kidogo. Sasa hivi vile vile tayari mwanafunzi ambaye nini ana kiburi, kwamba anasema wa hadha yaqa'u li ba'd at-talaba idha akhbarahu ahadun bi shay'in wa huwa dunahu fi al-ilmi istankafa wa lam yaqbal. Akiambiwa kitu na mtu ambaye yeye anamuona yuko chini kielimu, basi hamkubali, wa lam yaqbal. Nani kwamba yule sema mpita kielimu ananiambia nini? Kwa hiyo hicho ni kiburi, ambapo hizi ndizo tunasema zilizozagaa katika marakiz. Wanafunzi wengi wanakuwa na mfumo huu wa kuwadharau watu kwa sababu labda yeye ameshafika katika stage fulani ya elimu. Na akatoa ubeti mmoja hapa Sheikh Uthaymeen, anasema al-ilmu harbu lilfata almutaali kasailu harb lilmakani alali. Elimu siku zote huwa inapiga vita, yani kunakuwa kuna ile mvutano na yule mwanafunzi ambaye mwenye kujikuza, akajiona kwamba basi elimu inakuwa inakuwa kuna tug of war. Kama mfano unavyoona kasail, maji mapovu, mafuriko yanavyopigana kupanda juu ya mlima. Mara nyingi katika ardhi ambayo ilikuwa ni ya milima milima, si aghlabu kutokea mafuriko. Mfano labda katika visiwa vya Pemba, sijasikia mimi Pemba imetokea mafuriko makubwa na nyumba nyingi zimezama, sababu ni eneo ambalo la nini, kwa maji hayawezi kupanda juu, yapigana lakini hayawezi. Sasa na elimu vile vile kwa mwanafunzi mwenye kiburi anadharau watu, inakuwa ni vita vikubwa. Elimu inakuwa hawezi kuipata elimu kutokana na kiburi chake cha kudharau watu. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba mtu yeyote mwenye tabia hiyo, anasema kadhalika alilm la yastaqir ma'a al-kibr wal-udhu, elimu haikai kwa pamoja na kiburi na kujitukuza. Warubama yuslabu al-ilmu bisababi dhalika, na huenda ikawa mtu akapokonywa elimu kwa sababu ya nini? Ile kiburi alichokuwa nacho na kudharau watu na kuwaona kwamba watu wote si lolote si chochote. Mambo haya ndugu zangu Waislamu yanajiri sana katika hizi marakis, na hususan zile markaz zenye mfumo wa nidhamia kwamba mtu anaanza mutawasit, ibtidai, mutawasit, thanawi, jamia. Hawa bwana, hawa wanadharau watu hawa. Hawa viburi vimewajaa nafsi zao kabisa. Ni kweli, yani kama ingelikuwa kuna laboratory ya kufanya vipimo hapa, tukamchukua mtu damu yake tukaipima, wanafunzi wote wa thanawi wana viburi katika nafsi zao. Anamuona mtu wa mutawasiti si lolote si chochote, anamuona tidai ndo kabisa. Kama mfano vile unavyoona, kama hutaki kuniamini, mtu yeyote ambaye yupo basi anamuona mtu wa darasa la saba, nini darasa form 1, form 1, akiingia form 5 na 6, mtu wa form 6 anamuona form 4 nini si lolote si chochote, nini nyie form 6 bwana, A level. Akiingia chuo kikuu anamdharau mtu wa first degree, anamdharau watu wa form 6, wale form 6 wale. Akichukua degree ya kwanza, akichukua degree ya pili anadharau, anachukua degree ya kwanza. Na akaenda kwenye master anamdharau mwenye degree ya kwanza. Akichukua PhD leo siseme kwa nani. I'm a doctor. You know. Bwana, vipi? Doctor ana PhD anadharau wote. Na hizi ndizo elimu za nidhamia katika watu wa thanawi. Tunawaona hapa. Tunawatumbua, tunawaona hapa katika markazi. Mwanafunzi wa thanawi ati naye Na inafika hapo mpaka vipi darasani anaangalia, kwani leo shekhi gani Abu Baraka yule ana mutawassit tena sana wewe, chukua vitabu vyangu huyo. Leo nani Abu Ayman? Abu Ayman thanawi, na mimi thanawi, nikae nifanye nini? Nani Abu Hasani Mnafi sana, Abu Hasani sana thanawi, na mimi thanawi, nimsikilize kwa lipi? Abu Abdul Wahhab thanawi, na mimi thanawi, nimsikilize kwa lipi? Hizi ndizo kazi tuliokuwa nayo hapa, kama hamuijui. Lakini tunaona tunanasihi ndugu zetu, viburi haviwafikishi mbali. Naam. Kwanza wajiandae na adhabu ya kesho akhera. Naam. Waachane na tabia hizi. Viburi hivi kwa upande wa elimu hizi vitawafikisha mahala pabaya kiasi ambacho tunanasihi ndugu zetu hawa vijana wadogo, lakini viburi vyao, na pengine mimi si walaumu sana, inawezekana ni kwamba viburi vile vimepandikizwa. Vimepandikizwa kwa sababu inakuwa mwanafunzi amekopi kutoka kwa nani? Kwa mwalimu wake. Kwa hiyo huu ujamia uthanawi, ujamia na uthanawi upo, na hakika mimi guarantee, mtu akiniamsha saa 8 za usiku naambia upo, tunao na tunawajua. Kwa tunawanasihi waachane na tabia hizo, waache viburi, kwa sababu si jambo ambalo Allah analipenda katika hilo. Naam, tunarudi katika tafsiri yetu ya Suratul Qamar. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhabat Ad, wamekadhibisha watu wa Ad. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu. Inna arsalna alaihim rihan, na bila shaka tuliwapelekea upepo, sarsaran, upepo wenye baridi kali, fi yaumi nahsin, katika siku ya nuhusi, mustamir, nuhusi ambayo inaendelea kwa wao kuanzia siku hiyo mpaka leo. Tanzi'u nnasa, upepo ulikuwa ukiwangoa watu, kaannahum a'jazu nakhli, kama vile magogo ya mitende, munqair, magogo ya mitende, mitende iliyongolewa katika ardhi. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, anakariri tena Allah subhanahu wa ta'ala, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu. Fakaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu ambayo niliwaonya watu hawa wasisikie. Walakad yassarna alqur'ana lidhikr, na bila shaka tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi, lidhikri, kwa ajili ya ukumbusho, ili iwe ni ukumbusho, ili ifahamike, ihifadhike vizuri, isomwe litilawa, ni nyepesi kabisa. Tulizungumza tafsiri hii katika darasa ya juma lililopita. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, na kwa hakika Qur'ani tumeifanya iwe ni nyepesi, yassarna lidhikri, kwa ajili ya mawaidha, ukumbusho, ihifadhiwe, isomwe, nyepesi. Fahal min muddakir, je, yupo anayekumbuka? Kama vile ambavyo tulifasiri katika aya iliyopita. Fahal min muddakir, je, yuko ambaye mwenye kukumbuka? Aya hii tulifasiri katika darasa lililopita nini maana yake, mpaka tukasema kuna hadithi ya Bwana Mtume sallam tukaitoa, hadithi ambayo katika Sahih Muslim. Kuna sahaba mmoja yeye alikuwa hakuwa na uhakika, je ni fahal min muddakir au min muddakir. Kwa hivyo akasomewa na huyu sahaba mwingine, akamwambia hapana, sami'tu Abdullah yaqra'u fahal min muddakir, وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها فهل من مدكر دالا ودال نسيو كذلك. Tulielezea kwa kirefu katika darasa lililopita. Fakaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu. Walakad yassarna alqur'ana lidhikri, na bila shaka kuifanya Qur'ani iwe nyepesi kwa ajili ya ukumbusho. Fahal min mudhakir, je yuko mwenye kukumbuka? Kama tulivyoeleza katika darasa lililopita, kila mtu sasa anakumbuka namna gani ya mambo ya ulimwengu yalivyo, lakini Qur'an si aghlabu mtu akaitilia maanani. Naam, tukiachana na watu wa Ad, Allah subhanahu wa ta'ala sasa anatuelezea kwa kifupi tu kuhusu watu wa Thamud ambao habari zao zimeelezwa kwa kirefu sana katika aya sura nyingi huko nyuma. Anasema Ibn Kathir, wa hadha ikhbarun an Thamud annahum kadhabu rusulahum, ay rasulahum Salihah, mtume wao alikuwa ni Nabii Saleh. Kadhabat Thamud bin nudhur, watu wa Thamud yani akina Thamud walikadhibisha bin nudhur, yani walikadhibisha maonyo.
Yakusudia bin-nudhur waonyaji, afwan, bin-nudhur yani kwa maana wale waonyaji walokuja kuwaonya basi walikuwa wamewakadhibisha. Kadhabat Thamud, walikadhibisha akina Thamud bin-nudhur, waonyaji waliokadhibisha, bimaana walimkadhibisha nani? Nabii Saleh alayhi salam, kama ambavyo sura nyingi zimeelezea. Faqalu, wakasema maneno yafuatayo, abasharan, abasharan, yani katika hali ambayo hamza istifhamia imeanza na a, yani kama kustaajabu, oh, abasharan, hivyo mtu minna, miongoni mwetu, katika sisi, wahidan, mmoja, nattabihu, ndio tumfuate yeye tu, tumfuate yeye mtu mmoja tu. Faqalu, wakasema abashara minna, oh, ni mtu katika sisi, wahidan nattabihu, mtu mmoja huyo sisi tumfuate yeye, wahidan, yani mtu mmoja huyo, nattabihu, tumfuate. Inna idhan, ama kwa hakika sisi kwa hiyo, la fi dhalalin, tutakuwa katika upotofu, wasu'ur, na wendawazimu. Yani tutakuwa akili zetu ziko hazikuwa sawa sawa. Su'ur yani ile hali kwamba mtu akili yake haiko kisawa sawa, amekuwa na wazimu. Inna idhan, bila shaka sisi kwa hiyo tutakuwa la fi dhalalin, tutakuwa katika upotofu, wa su'ur, na wazimu. Faqalu, wakasema abasharan minna, oh, ni mtu miongoni mwetu, wahidan nattabi'uhu, yani kwamba mtu mmoja miongoni mwetu katika sisi ndio tumfuate, nattabi'uhu, tumfuate huyo. Inna idhan, bila shaka sisi kwa hiyo, la fi dhalalin, tutakuwa katika upotofu, wa su'ur, na wendawazimu. Aulqiya dhikru alayhi, hivyo ndo ameteremshiwa ukumbusho yeye. Aulqiya, ameteremshiwa adhikru alayhi, ukumbusho yeye juu yake. Aulqiya dhikru alayhi, hivyo ndo ameteremshiwa ukumbusho yeye. Min bainina, baina yetu sisi. Kwani kwa nini asichukuliwe mwingine iwe yeye? Min bainina, baina yetu sisi ndio yeye akapewa ukumbusho. Bal huwa kadhabun, bali yeye ni mrongo na ashir, kwa maana ni mtu ambayo ni mwenye kujiona, anajivunavuna, ana kitu kama kiburi. Bal kadhabun, bal huwa kadhabun, bali yeye ni muongo, yani Saleh ashir, na ajivunaye, yani ana suala la kiburi. Aulqiya adhikru alayhi, hivyo ndio ameteremshiwa mawaidha, ameteremshiwa ukumbusho, min bainina, baina yetu sisi, mbele yetu sisi. Bal huwa kadhab, bali yeye ni mrongo, ashir, na vile vile ni mtu mwenye kujivuna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sayalamuna ghadan, watajua kesho, yani akhira. Sayalamuna ghadan, watajua kesho akhira. Manil kadhab, nani aliyemuongo? Al-ashir, ambaye mwenye kujivuna na kujiona. Sayalamuna ghadan, watatambua, watajua kesho. Manil kadhab, ni nani aliyemuongo? Al-ashir, ambaye ni mwenye kujiona. Sayalamuna ghadan, basi watatambua, watajua kesho. Manil kadhab, nani aliyemuongo? Al-ashir, mwenye kujivuna, akawa ni yeye Saleh au ni wao. Kisha huku mbele tutasimamia hapa, kwa sababu baadaye Allah anaelezea adhabu zilizoangamizia, na kuna historia inna mursilu an-naqat fitnatan lahum, walipelekewa nani? Ngamia. Sasa ngamia na maelezo mengi ambayo itabidi tuende sura nyingine mbalimbali tuangalie namna gani ngamia huyu mpaka ikafikia hatua hii wao wakaadhibiwa baada ya kukosa kutii yale maelekezo juu ya ngamia. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ya leo tutasimamia katika aya nambari 26. Tutasimamia katika aya nambari 26. Tutaendelea juma lijalo kuanzia aya nambari 27. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Naam, kabla ya adhana nafikiri kutakuwa kuna maelezo kidogo nitayatoa. Maelezo haya nilisema tu siku ile ambayo nilipoleta hichi kiti tutakuwa tutakitolea maelezo. Kwa hiyo maelezo haya ni maelezo ambayo yatakuwa ndani yake yana mbalimbali. Naam. Maelezo haya yatakuwa yanalenga juu ya adabu, wanafunzi wawe na heshima gani katika swala zima la kutafuta elimu.
Kuna adabu zake, mwanafunzi ajipambe nazo. Kwa hiyo tutapata baadhi ya mambo ambayo yatatusaidia katika kuzitengeneza zile adabu zetu tunaposoma masomo haya. Katika kitabu hichi ninachokitumia hapa ni cha Sheikh Muhammad Said bin Raslan. Ni shekhe huyu mkubwa kabisa katika mamlaka na ni shekhe wa kisalaf. Yeye ametunga kitabu kinaitwa Afatul Ilm, yani majanga na matatizo yaliyokumba elimu. Sasa elimu imekuwa ni mtihani mtupu. Kwa hiyo miongoni mwa hayo akaeleza ni idlalu ahli ilmi lililmi, ni kuwadhalilisha wanazuoni wale wenye elimu, ikawa wadhalilishwa kutokana na zile elimu zao. Hii ni janga kubwa la elimu ambayo tunakuwa nalo sasa. Sasa akakitoa kisa ambacho kisa hichi ndicho nitakachotaka kutoa darsa kwa wanafunzi talabatul ilm. Kuna darsa hapa ambapo laambatana na hichi kiti ambacho nilisemea kwamba nitakitolea maelezo. Akasema kwamba laqad qa'ada as-salaf radhiyallahu alayhim qa'idatan min al-qawa'id al-jami'a. As-salaf wameweza kuweka msingi, yani principle, ambayo hii ni principle iliyokuwa inahusiana zaidi na mambo ya kielimu kwa ujumla, na itawasaidia watafutaji elimu wakiifuata watakuwa na miongoni mwa adabu zilizokuwa nzuri kabisa katika ile utafutaji wa elimu. Faqalu, wakasema al-ilmu yu'ta ilayhi wala ya'ti ila ahadin, elimu siku zote huwa yafuatwa, yu'ta, na elimu haimfuati mtu. Sasa hapa pana kisa kilichochimbuka maneno haya. Kisa hiki amekieleza Shekhe, lamma qadima Harun Rashid amiru almu'minin ba'atha ila Malik falam ya'ti. Harun Rashid alikuwa ni mtawala kuanzia miaka 170 Hijiria mpaka 193 Hijiria. Bwana huyu katika utawala wake aliwahi kwamba wakakaa pamoja kuishi pamoja na Imam Malik. Imam Malik yeye amekufa mwaka 179 Hijiria. Huyu bwana alitawala kuanzia mwaka 170 mpaka 193. Kwa hiyo Imam Malik amemwahi Harun Rashid kwa kipindi kiasi cha miaka 7. Baadaye akafa. Sasa Harun Rashid alipotawala, naam, Harun Rashid alipotawala alimkuta Imam Malik, na ba'atha ila Malik, alimpelekea mtu akamwite Imam Malik aende nyumbani kwake kwa Harun Rashid. Tuseme kwa sasa kwa maana aende Ikulu. Bwana nitieni yule shekhe pale msikiti wa Morogoro, yule anatoa khutba siku ya Ijumaa, yule aje Ikulu. Imam Malik falam yati, hakwenda, akagoma, bwana mimi siendi. Habari zikaenea katika mji. Abu Yusuf akamwambia Harun Rashid ya kwamba yablughu ahla al-Iraq annaka ba'athta ila Malik falam yatik. Habari zimefika mpaka Iraki bwana, kwamba ulimwita Imam Malik lakini hakuja. Wewe Harun Rashid mtu mkubwa. Sasa yule mwanachuoni umemwita hakuja, hakuitikia wito wako, habari zishaenea. Yaani kama siku sasa mitandao hii. Ukikohoa basi watu wote fulani kakohoa. Sasa zilienea hizi habari. Akamwambia Yusuf ya kwamba ib'ath ilayhi man ya'tika bihi karahan. Abu Yusuf anamwambia Harun Rashid, mimi naona sasa hebu mtume mtu akamwite amlete hapa kwa nguvu, yani kwako, hiyo karahan, isiyo tena kwamba unaitwa na mfalme. Bas fabaatha ilayhi ar-Rashid marratan thaniya faatahu Malik. Mfalme kiongozi Harun Rashid akapeleka mtu kwa Imam Malik kwa mara ya pili, bwana unaitwa. Imam Malik akakubali wito huo. Sasa kisa kirefu lakini tunakifupisha. Qala lahu Rashid, Harun Rashid akamwambia Malik kwamba ta'tina hatta nataallama alayka wa nasma'a minka, nilikuitia hapa Ikulu tunataka uje ili utufundishe hapa na tusikilize kutoka kwako mawaidha na hadithi na kila kitu. Qal, akasema Imam Malik ya kwamba aslahaka Allah, yani Allah akutengeneze akupe tawfik. Innal ilma Yu'ta wala ya'ti. Imam Malik akamwambia Harun Rashid kwamba elimu huwa yafuatwa na elimu haimfuati mtu. Kwa hiyo mtu anataka kusoma haja hapa msikitini, akae asikilize magoti, asikilize mashehe. Hii ndio elimu, kwamba elimu haimfuati mtu popote. Ikawa mtu yuko nyumbani kwake, sema mimi siku hizi darasa kidogo, unajua nasema kabisa Sharusuna barabara ninayo hapa, nayo ngoja. Yaani mtu hapa anasoma naye, elimu uifuate. Kisha akamwambia kwamba katika maelezo marefu, qala nati wa tamna'u an-nasa hatta nansarif. Sawa, sisi tutakuja. Yani Harun Rashid anaambia tutakuja. Sitaki kwamba wewe utakuja, sasa sisi tutakuja, lakini tukija wazuie watu mpaka sisi tushamaliza kusoma ndo waje. Kwamba mtu mwenye kibosile chake anaona haya kurudishwa idha jaa tabatiada, basi peke yake peke yake peke yake, subiri kwanza, subiri subiri subiri. Akimaliza huyo anatia chini nyo parado lake, ndo alafu wanafunzi njoni. Harun Rashid anamwambia nani? Imam Malik kwamba sisi tutakuja nasi, lakini watamna unnasa, wazuie watu hata nansari, mpaka sisi tumemaliza. Qal Imam Malik akamwambia hivi, idha munia al-ilmu min al-amma lam yanfa Allahu bihi min al-fihi al-khasa wala al-amma. Ikiwa elimu itawazuiliwa watu, yani kwa maana ile in public watazuiliwa watu, na ikawa kuna suala la mwingine asomeshwa kisiri alafu waje wengine ndio wasomeshwa dhahiri. Imam Malik akamwambia Harun Rashid kwamba Allah ataiondoa manufaa elimu hiyo kwa huyu asomeshwa hasa na kwa wale wanaosomeshwa ama, wote watakuwa hawana manufaa, kwa sababu elimu lazima iwe yenye manufaa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Imam Malik akamwambia Harun Rashid elimu hiyo itakuwa haina manufaa yote. Maelezo marefu tutakata, lakini mahali shahidi basi. Fadhahaba ar-Rashid ila manzili Malik. Harun Rashid akaenda nyumbani kwa Imam Malik ataka kusoma. Sasa alipofika Harun Rashid وأجلس مالكا على المنصة التي يجلس عليها حتى يسمع الحديث. Akakaa katika almanassa. Almanassa ni sehemu ambayo kama mfano kajimemba hivi pameinuka kidogo, kama kajikijiriri ambacho ndio Imam Malik yeye ndio sehemu yake pale kujidai. Kwa mfano kwa sasa labda hichi kiti hii inaitwa almanassa, yani sehemu ambayo wanakaa mashekhe kwa ajili ya kutoa darsa. Sasa alipokuja Harun Rashid, yeye ndio mfalme, ndio nini, akaenda akabweteka pale sehemu ya nani? Ya Imam Malik. Faqala lahu Malik, Imam Malik akamwambia, ya amira almu'minin, ma adraktu ahla baladina illa wa hum yuhibbuna an yatawadhu lillah. Mimi ninawafahamu watu wa mji huu wote ni kwamba wana kitu kitawadhu lillah, yani wana ile kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa mji huu wote. Sasa hii ni lugha kijitu kizima. Amiri Mu'minin anaambiwa lugha kijitu kizima. Hakuambiwa kwamba bwana mbona una adabu, kwamba aidha watu wa mji huu Malik, watu wote hapa wana tawadhu sana. Harun Rashid akaona basi, fanazala ar-Rashidu anil manassa, akateremka pole pole katika kiti kile, akakaa chini, waja baina yadai Malik, akakaa mbele ya Imam Malik tawadhuan liilmi, akawa mnyonge kwa ajili ya kuchukua nini? Elimu. Mahali shahid, tuseme hivi, miongoni mwa adabu za wanafunzi, haruhusiwi kukaa sehemu anokaa mwalimu wao, haruhusiwi kukaa sehemu anokaa nani? Mwalimu wao. Kwa hiyo suala la wanafunzi hapa, mara nyingi wanavidandia viti hivi. Kuna kitu kimoja kile cha mbao kile mpaka wakakikongoroa kiti kile, wanakaa tu kina Abu Aiman, Abu Hisani, Sheikh Eliasa na nani, wanakaa kile wanasomesha, alafu tamkuta mwanafunzi kajichanua hivi na hivi. Hii si adabu kabisa, si adabu kabisa. Kwa hivyo tunatoa indhari kwamba hiki kiti hichi asikae mwanafunzi, na akikaa mwanafunzi tunasema mwanafunzi huyo hana adabu. Atakaje kwenye kiti cha mwalimu wake? Sijui mwanafunzi, nazungumza na wanafunzi Watu wazima nyinyi sina habari. Nazungumza na nani? Wanafunzi. Kwa tunamwachia zoezi hili. Kuna mtu hapa anaitwa Sabri. Yeye ndio bouncer wetu hapa. Ukimwona mtu anakaa hapa unamshikisha adabu. Tena hichi kiti kinakaa wapi? Ndani. Kinatolewa kwa siku za darsa, kinarudishwa. Darsa kinarudishwa. Darsa kinarudishwa. Inawezekana labda kikatolewa hapa kwa ajili ya kuhawisha. Ukimwona mwanafunzi wewe tumtandike kofi. Majibu yote utaniletea mimi kwa sababu ni ukosefu wa mfalme kakaa akashushwa. Wewe mwanafunzi. Kwa hiyo hii ilikuwa tasema maelezo kuhusu kiti hiki nitakuja kukitolea. Maelezo yenyewe yalikuwa ni hayo mafupi, na ni fundisho ambalo inabidi wanafunzi wawe na zile adabu na heshima. Taban kwa leo tutafikia hapa. Kama kuna swala lolote pale tafadhali mashkura. Naam, tunaanza upande wa kulia kama kuna swala lolote. Naam, katikati. Naam. Naam, anauliza ndugu yetu, je, kiti au hata meza ni swala zuri? Ama kwa hakika ni eneo ambalo tulikuwa lolote lile mwalimu au shekhe au ustazi anatumia kwa ajili ya kutoa darsa mawaidha, basi eneo lile linakuwa laheshimiwa. Kwa hivyo ina maana na meza pia inakuwa included, kwa sababu ni meza imeletwa kwa lengo hilo. Na hata kama ingelikuwa mathalan hatutumii meza na kiti, tunakaa chini, kwamba shekhe anakuja. Zamani tulikuwa tunakaa chini, kulikuwa kuna kadeski kadogo hivi. Sasa kama shekhe anakaa hapa, kuna maana sehemu hii inakuwa mwanafunzi haruhusiwi kufanya nini naye kukaa, akawa amekaa kama vile anapokaa mwalimu wake katika sampuli hiyo. Kama hata ingelikuwa hakuna kiti na meza, eneo lile tu inakuwa mwanafunzi si vizuri akawa amekaa. Lazima wanafunzi wawe na heshima na adabu. Sisi tulipokuwa tukisoma wadogo siku hizo tunasoma kwa shekhe wetu Allah amrehemu Nasor Bachu, tulikuwa tawadhu kabisa kabisa. Sehemu anakaa shekhe, huwezi kwenda ukakaa wewe ukapiga mistori na hii na hiyo, bana yeye shekhe Nasor, sehemu ya Shekhe Nasor Bachu. Kwa hivyo hapa tunapotoa darasa, kwa hivyo hukai pale. Sio kuswalia, kuswalia ni another case, lakini kukaa kwa maana kukaa, basi sehemu ile inakuwa ni ya shekhe peke yake. Lakini wanafunzi wetu bila shaka shadidi wengi nidhamu kidogo zimevurugika. Naam, swala la pili katikati. Naam. Aha, nafikiri mimi nitazungumza tu kwa kifupi kuhusu habari ya majlis, lakini kuna vitabu vingine vimekwenda kwa undani zaidi. Labda kama walimu wenu watakuwa na mtawaomba wakufundisheni. Kuna kitabu hapa kilisomeshwa katika daura kinaitwaje? Heliot. Kunafikiri kile kitakuwa kimekwenda ndani zaidi katika mwanafunzi namna gani awe. Lakini muulizaji anauliza, je, mwanafunzi anapokuwa katika darsa, je, kuna mkao gani ambao utakuwa mnasaba kabisa wa heshima na taadhima? Ama kwa hakika mkao wa kwanza kabisa ni halqa. Halqa kwa maana ni ile sehemu ambayo watu wazunguka, inafanyika duara kavu. Hiyo ndo majlis alikuweko Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na vile vile masahaba salafu walikuwa hivyo. Kwa maana hiyo ukaaji labda wa mtu kukaa kule mwisho kule kwenye ukuta kule, aegemea mtu anaangalia huku na huyu huku anaangalia huku, sawa. Kwa maana ukitaka kuniangalia mimi lazima uniangalie kwa jicho, kwa sehemu ya angle ya jicho. Hii kiburi. Wala tusaid haddaka linnas.